Simba Sports Club inazidi kuijenga upya timu yake na imeingia kwenye soko la usajili kusaka wachezaji wapya ili kurejesha ushindani wake. Miongoni mwa wachezaji walioingia katika rada ya Simba ni Thiery Manzi, beki mahiri na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda. Manzi kwa sasa yupo nchini Ubelgiji akifanya mazungumzo na timu kadhaa zinazomtaka, lakini Simba inaonyesha nia ya kutaka kumsajili na imeanza kumshawishi aje Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo na kumpa mkataba. Manzi anayejulikana kwa ustadi wake wa kujilinda na uwezekano wa kushambulia na utaalamu wake katika kuwania mipira ya juu, anaweza kucheza kama beki wa kati katika nafasi ya namba 4 na namba 5 akitumia miguu yake yote ipasavyo. Mapendekezo ya kumsajili Manzi yanatoka kwa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira ambaye aliwahi kufanya naye kazi Rayon Sports ya Rwanda. Baada ya ushirikiano wao, Roberto alihamia klabu tofauti tofauti ikiwemo Simba, huku Manzi akipata kandarasi Ulaya, FC Dila Gori ya Georgia na FAR Rabat ya Morocco. Baadaye alirejea Rwanda na kujiunga na AS Kigali huku akisubiri nafasi ya kujiunga na klabu kubwa zaidi. Simba kumtaka Thiery Manzi kunatokana na uwezekano wa kuondokewa na mabeki wake wawili wa kati. Uongozi wa klabu hiyo unatambua thamani ya Manzi na maboresho anayoweza kuleta kwenye safu ya ulinzi. Walakini wanafahamu changamoto za kifedha zinazohusiana na kumpata, ikizingatiwa umaarufu wake na ofa nyingi alizopokea kutoka vilabu vya Uropa. Mazungumzo yanaendelea na uongozi wa Simba unategemea uhusiano wa Roberto na Manzi kumshawishi ajiunge na timu hiyo. Manzi alipofuatwa aligoma kuzungumzia tetesi maalum za uhamisho na kusema kuwa anasubiri muda muafaka wa kutoa matangazo yoyote. Anatambua msimu unaoendelea wa uhamisho na maslahi yanayozunguka uchezaji wake, lakini anaomba uvumilivu wakati hali inavyoendelea. Manzi amekuwa na mchango mkubwa katika mwenendo wa ligi ya AS Kigali na kuchangia kumaliza katika nafasi ya 4. Amehusika katika mechi za hivi majuzi za timu ya taifa ya Rwanda wakati wa mechi ya kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Hivi karibuni kocha wa Simba alieleza nia yake ya kutaka kusajili wachezaji 11 wapya kwa ajili ya msimu ujao, lengo likiwa ni kuongeza nguvu katika timu ya Simba kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara na michuano ya kimataifa.